Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Luhanga Mpina kupitia mtandao wa Twitter ameamua kuvujisha siri ambayo watu wengi tulikuwa hatujui kuhusiana na mazungumzo kati yake pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama Tundu Antipas Lissu. Nataka nikusomee kile ambacho Luhanga Mpina pamoja na Lissu waliweza kuzungumza. Nasoma kama ifuatavyo na nukuu. Nikamuuliza tutachukuaje nchi nje ya sanduku la kura? Akajibu anayo njia, ila hawezi kuongea kwenye simu hadi tukutane nao nyumbani kwake. Kabla hatujakutana nikasikia amekamatwa na hadi leo yuko ndani, bado nawaza ni njia gani ya kuchukua nchi nje ya sanduku la kura. Alikuwa anajiuliza Luhanga Mpina hapa amesema kwamba kulikuwa na mazungumzo kati ya Tundu Antipas Lissu na pamoja na Luhanga Mpina kwamba walizungumza kwa njia ya simu kwamba Lissu alimdokezea Luhanga Mpina kwamba watachukua nchi nje ya sanduku la kura, lakini Luhanga Mpina alitaka kujua watachukuaje, ni mbinu gani itatumika, na ndivyo alivyosikia kwamba Tundu Antipas Lissu tayari anashikiliwa na jeshi la polisi na hatimaye akawekwa kizuizini, yani korokoroni. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti, lakini wa kwanza anaitwa Mchokonozi Ole Mchokonozi au Ole Mtetezi anasema moja, Tundu Antipas Lissu alikwambia mkutane nyumbani kwake, wakati huo yeye yuko au kwenye ziara kusini, ana nyumba kusini. Kwa nini asikuite Songea? Lakini mbili, Tundu Antipas Lissu alikwambia mipango yake mwenyewe, wanachama wa CCM anayepambana kuwatoa. Lakini tatu, Tundu Antipas Lissu akushirikishe mipango yake wewe kwa kipi ulicho nacho ubunge? Lakini hayo yalikuwa ni baadhi ya maswali kadhaa ambayo mchokozi alikuwa anamuuliza Luhanga Mpina kwenye sehemu ya comment section. Lakini Dr. Isaac anasema familia yangu na wazazi wangu wapo hapa nchini, nitalinda nchi yangu. Lakini I'm Living Blessed anasema Tundu Antipas Lissu ni mtu smart sana. Hiyo story ya kusema akuite wewe nyumbani kwake haiwezekani. Yaani aache kuwaita watu wa chama chake, akueleze amuite Mpina wa kutoka CCM. Maybe una misestimate sana na Lissu ya no reform no election. Lakini Mangi wa Kichaga anasema subiri muda ufike, utajua na utakuwa surprise kwa kila mtu aliyechukulia poa. Na sasa no reform no election movement ya wananchi wote wenye nia njema na taifa letu ni swala la muda, no reform no election. Lakini Comrade 93 anasema na njia ndio hiyo ya kutumia wananchi na kutangaza umma kuwa hakuna uchaguzi bila mabadiliko, labda waamue kufanya uchafuzi kwenye kura ni uongo mbaya. Lakini kiongozi anasema tutakinukisha, hatujaona kilichonukishwa hadi kuwa nje. Tumeamua sasa kuwakilisha siasa ni akili nyingi, dunia nzima inajua tulivyo Tanzania. Huko ndiko kinukisha sasa, aliyejua akitega mtego watachomoka tu. Lakini Tony anasema lengo langu ni kuchukua nchi na kuleta mabadiliko katika mfumo wa uchaguzi nchini na kubadilisha sheria zote ovyo za uchaguzi na marekebisho ya msingi katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1997, mwaka 1977. Ukitaka kuchukua nchi nenda akapige kura. Huo ndio huo mwingine, kama kuna haraka hautoweza.
Lakini Zakayo Pius anasema hivi wanachama wa CCM huwa mnajisikiaje mkisikia haya yanatokea sasa nchini? Lakini Ngomagu anasema nyie ndio mashahidi mnaotaka kupeleka huku mkiwa mmevaa maski. Mungu anaanza kutuonyesha mmoja mmoja, umeanza wewe na watakuja wote. Tukishawajua wote sasa nendeni mkavae maski, drama haziishi nchini. Lakini Hamenya anasema no reform no election. Lakini Lamazi anasema nadhani mnatakiwa isiwe kuchukua nchi, matakwa yawe ni no reform katika tume ili isiwe na influence ya madikteta chwala, yani ni reform ambazo zitawapa wananchi sauti yake ya kwenye boksi kuheshimiwa na kuamua nani sahihi nani si sahihi kila baada ya miaka 5. Haki ni hii bado haipo. Lakini Thought Out anasema hivi Luhanga yupo opposition party, kwa nini usipeleke hizi nguvu kupigania chama chako kirudi madarakani? Mimi nachokujua huwezi kuwa ndani ya kambi alafu ukaasi alesi utoke au iwe unafanya hayo ukiwa afisa kipenyo kuzuga ili kunasa taarifa nyeti. Lakini Popo anasema harakati sio siasa, wanaharakati ni watu wenye malengo ya muda mfupi. Sasa maji yamekorogeka, uchaguzi ni mpaka mwaka 2030 by choice. Wanasema hawataki kushiriki, yani kitaalamu hashtag kataa uhuni, uchaguzi mwaka 2025 ni lazima. Lakini Daban anasema kama njia ya kura imefungwa, wananchi watatokaje? Na majibu yataendelea kutafutwa mtaani, vichwa na mioyoni. No reform no election, tutakomboa tu. Lakini Norman anasema kwani sisi wanachukuliaje nchi toka mwaka 1995 nje ya sanduku la kura? Majeshi yote yanaisaidia kutawala pasipo kura, au muulize Nape Nnauye. Lakini Mr. Hannes anasema watu sio wajinga bana, no reform no election. Lakini Luther King anasema hoja zako kama ni za kweli, weka audio ya mazungumzo haya, unless otherwise wewe unatakiwa unatumika na system kuua au kuteka. Lakini Lea Mole anasema usishangae, hiki ni kikundi cha matapeli. Sisi Oktoba huu mwaka ni Oktoba tunatiki. Lakini Baraka anasema naona mnatelekeza, mnamaliza kazi yenu ya kuwamuondoa mwamba ili mteleze kirahisi. Hongereni, lakini haitakuwa rahisi kama mlivyodhani. Mpekuza anasema hili nalo ambakucha logic rahisi thibiti, tuna kuruhusu uvae kinyago chako parodi. Lakini Kajoka anasema yani wewe uliyeuliza swali uko uraiani, lakini aliyeulizwa alikamatwa. Huu sasa ndo uongo wenyewe. Hayo ni baadhi ya maswali ambayo ana comment na maoni mbalimbali ambayo wameweza kutoa katika mtandao wa Twitter katika chapisho la Luhanga Mpina alivyouliza au alivyotoa siri mbinu ambazo Tundu Antipas Lissu aliweza kumpenyezea kwamba watachukua nchi nje ya sanduku la kura. Jina langu ndio KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na channel yetu ya KOA TV. Bye bye, chao, kwa heri.